السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين. نحمده حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين. إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jalsa nyingine, darsa yetu ya pili, tukiwa tunazungumza tafsiri ya surati Al-A'raf. Tulizungumza aya mbili darsa iliyotangulia, Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilaik fala yakun fi sadrika harajun litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyotangulia ya pili alitueleza neema yake kubwa. Miongoni mwa neema zake tukufu ni kututeremshia sisi waja wake Qur'an, kitabu kilichobeba sheria na mwongozo kwa wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba hakuona ni vyema an yatrukana hamalan, atuache tu hivi hivi bure, hatujui kwa kwenda ni wapi, hatujui tufuate njia gani. Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia Qur'an ambayo ni mwongozo, hudan lilmuttaqin. Qur'ani inatupa mwelekeo, tufuate njia gani, lipi tufanye na lipi tuliache. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye leo anatueleza nini lengo lake Mwenyezi Mungu hasa kuteremsha kitabu Qur'an kwetu sisi au kwako wewe mwanadamu, kitabun unzila ilaik. Lengo hasa la Allah subhanahu wa ta'ala, ameteremsha Qur'ani iliyo na sheria zinazotoka kwake, lisalamatikum, liamnikum, linasrikum, lisaadatikum. Lengo la Mwenyezi Mungu alitaka sisi tuishi maisha ya amani katika dunia yake, tuishi tupate ulinzi wake na msaada wake, ili tupate heshima kama kiumbe mtukufu aliyemuumba. Hili ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Qur'an. Qur'an imekuja kutunyanyua sisi wanadamu Tuwe na heshima tofauti na wengine, ndiyo lengo la Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, aya 3. Kwa ajili hiyo hii Qur'ani tumeiteremsha, ndani yake kuna manufaa makubwa kwenu, kuna usalama kwenu, mtapata heshima kwa sheria za Qur'an. Kwa hivyo fuateni, ittabi'u, fuateni ma unzila ilaykum min rabbikum, yale mulioteremshiwa na Mola wenu. Yani Allah anasema kwa kuwa mimi nimewapenda na nimewataka muheshimike, nimeteremsha sheria zangu mzifuate, na nyinyi ittabi'u, zichukueni sheria zangu muzishike sawa sawa na muhukumu na sheria hizo. Ma unzila ilaykum min rabbikum, sheria zilizoteremka kutoka kwa Mola wenu. Ikhwata alkiram, hapa Mwenyezi Mungu anatueleza jambo muhimu. Al-awamiru wan-nawahi al-ilahiyya hiya dhamanun lis-salama wa laysat hududan lilhurriyat. Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani ametupa amri nyingi ndani ya Qur'an, fanyeni hivi, msifanye hivi. Katueleza mambo mengi, amri na makatazo. Amri hizi zilizokuja na makatazo yaliyomo ndani ya Qur'an ni dhamana ya usalama maisha ya mwanadamu, aishi na raha, asipate tabu, awe na furaha katika maisha yake. Lakini tusichukulie kwamba hizi sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala hududan lilhurriyat, kwamba ni kumnyima mwanadamu uhuru wake. Wale wasiomtambua Mwenyezi Mungu, wasiotambua thamani ya Qur'an, wasiojua sababu ya Uislamu kuwepo, huwa wanapiga kelele sana katika dunia hii, wana vurugu na vita kwamba watu wasitawale na Qur'an. Qur'ani haina demokrasia, Qur'ani inawanyima watu haki zao, Uislamu ni dini inawagandamiza watu. Hizi ndio sauti wanazozipaza katika ulimwengu makafiri, lakini si kweli. Hawa wanamtumikia sheitani. Yuridu Allahu an yatuba alaykum wa yuridu ash-shaytanu an tamilu wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, anataka sisi tuwe salama, tupate radhi yake, tuishi dunia hii na radhi ya Mwenyezi Mungu, na tukiondoka tukastarehe katika janna akhira. Lakini wale wanaotaka uhuru katika dunia, wanataka mambo ya hawa zao, wanataka sisi tuache Qur'an twende kwingine. Na ndio kila leo utaona kuna msukumo kutoka nchi za magharibi na dola zilizo na nguvu kiuchumi katika ulimwengu na teknolojia, kwamba lazima sheria fulani iruhusiwe, kama tuliyosikia juzi na yanayoendelea. Mwenyezi Mungu ametupangia tuishi vipi na tangamano letu katika ulimwengu huu na kwenda namna gani. Mume akitaka kuendeleza kizazi anaoa mwanamke aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanatutoa kwenye barabara, antamilu mailan adhiman, tuache maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia sisi, tuoane waume kwa waume. Hii ni haki, mtu akitaka ni haki yake, ana uhuru, ana haki. Lakini sio kweli ndugu zangu Waislamu. Qur'ani haikuja kumbana mwanadamu, imekuja kumweka katika maisha mazuri ya usalama. Qur'ani na sheria za Uislamu dhamanu lisalama, Ni dhamana ya usalama mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda, mimi nitawaletea sheria mkiwa mnaishi duniani. Faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu na sheria zangu huyo hapotei na hapati tabu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulinda sisi, anatupenda na hakutaka tuishi kama wanyama bila sheria. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ametuleta kwenye mwangaza. Wewe ukitaka kuishi unaishi na mwongozo wa Qur'an. Kila unataka kufanya biashara yako kuna mwongozo ndani ya Qur'an. Ukitaka kuoa, Qur'an imeeleza sheria za ndoa ndani ya Qur'an. Kila unataka kulifanya. Na kwa hivyo sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinamlinda mwanadamu, tofauti na wale wasiomtaka Mwenyezi Mungu wanazungumza ya urongo. Tuchukulie mfano ndugu zangu Waislamu, anta hinama tamshi fi haqlin wa tufaja'u bilawhatin kutiba 'alayha mamnu'u tajawuz. Umetembea umeenda katika mbuga za wanyama, ulipoingia ikawa unazunguka ndani ya ile mbuga ya wanyama, kisha ghafla ukakutana na kibao, signboard imeandikwa hapa huruhusiwi kupita, yani huruhusiwi kuvuka kwenda mbele. Atash'uru bihiqdin ala man wada'aha am tash'uru bilimtinan? Tukuulize swali, kwa ukisoma yale maandishi utamshukuru yule aliyoandika pale au utamchukia yule aliandika akakuwekea yale maandishi pale kwamba hapa huruhusiwi kuingia, kupita sehemu hii ni hatari? Bila shaka kama una akili timamu wewe utafurahi, kwa sababu ni hatari kule, pengine utakwenda utamalizwa na wanyama walioko kule. Sasa yeye kwa kukuhurumia wewe, ana haja na maisha yako, utembee pale utoke salama, urudi kwa familia yako salama, ameweka yale maandishi. Unapochukia ukaona yule kwa nini ananizuia mimi nisitembee ndani ya hii mbuga ya wanyama, mimi niko huru bwana, hii ni sehemu ya mtu kutembea. Ukawa una hasira na ghadhabu, utaonekana akili yako si nzima. Na mathalan unapopita lazima ukavamiwa na simba kule, umemalizwa. Maamuzi uliyotumia ni ya akili ama ni ujinga? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sheria zake kutulinda sisi kwa kuwa anatupenda, tusije tukaingia sehemu haifai, tutadhurika nafsi zetu, tutapata tabu na mwisho tutapata laana na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sheria, anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila wa ankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Mwenyezi Mungu anasema wauzeni binti zenu, binti yako akiwa amefikia umri wa kuolewa, tafuta mume mzuri muoze, usimwache aishi bila ya kuwa na ndoa, awe na mume, atakuwa amehifadhika na amehifadhi nafsi yake na uchafu wa zina. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia msikurubie zina, ni njia mbaya na ni uchafu, na Mwenyezi Mungu anawakasirikia wenye kupita njia hiyo, na adhabu itawasubiri akhira. Haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapoona kwamba kukatazwa zina unanyimwa haki yako, ni wenda wazimu, wewe utakwenda kuzini, wewe utaona uko huru, lakini huna uhuru huo, bali mwisho wake unakuja tumbukia kwenye maradhi ya zina, maisha yako yanaharibika, afya yako, na pengine utaondoka ulimwenguni na maradhi hayo, na bado adhabu inakusubiri akhira. Mwenyezi Mungu ametuharamisha kulewa, kuna tembo, sema fajtanibu la'allakum tuflihun. Mkitaka kuishi maisha ya raha, Msilewe, msizivuruge akili zenu na ulevi. Mambo mengi Allah ameyazungumza ni usalama wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ametuletea sheria dhamana ya usalama wa maisha yetu. Kwa hivyo Qur'ani haikumbana mtu, la, imempa nafasi na ikamnyima nafasi nyingine, kwa sababu huku ni kubaya, kuna madhara kwake, na huku alikoruhusiwa ni usalama kwake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mnapoishi katika dunia yangu hii, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, yafuateni aliyowateremshia Mola wenu, fuateni sheria za Mola wenu alizoziteremsha kwenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tattabi'u min dunihi awliya, wala tattabi'u min dunihi awliya. Mwenyezi Mungu hapa anatukana, anasema la yanbaghi an ta'khudhu manahija min amakina ukhra, mimi ndiye Mola wenu nimewaumba, na mimi ndiye najua zuri linalowafaa, najua lililo na maslahi na nyinyi, na nimewatakia kheri kwa sheria zangu nilizozileta kwenu. Kama kweli mnanipenda na mnaniamini, basi chukueni wasia huu, la tattabi'u min dunihi awliya, msifuate sheria za mwingine min ahli al-ardh, msichukue sheria za mwingine katika dunia hii. Musharri ni mimi peke yangu, mimi ndio mwenye kuweka sheria, watu wafuate sheria zangu, msiwafuate wengine ambao hawana haja na amri zangu, mkafanya urafiki na wao kuyaona yao ni mazuri, mkaacha sheria yangu. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Na Mwenyezi Mungu anazungumza ukweli, kwa sababu la yuqalu an yakuna Allahu huwa al-khaliqu wa an nattabi'a manhaja akharin. Haingii akilini kwamba aliyekuumba ni Allah alafu sheria wachukua za mwingine. Ni kama mfano mtu awe ameoa mke, yuko kwenye ndoa, ni mkewe wa sheria, alafu amemwekea kanuni ndani ya nyumba yake, lakini yule mke hataki kufuata zile kanuni, anafuata kanuni za mtu mwingine, anachukua maagizo ya mwingine kando na yule mumewe. Hapa maisha ya hawa wawili yatakuwaje? Uhusiano wao utadumu kwa muda gani? Mtoto uliyemzaa wewe ndiye babake, na wewe ndiye wamwangalia majukumu yake na kila kitu, na anaishi mikononi mwako, lakini hataki kukusikiza. Unalolisema ndani ya nyumba halifuati. Umeweka sheria, hataki kukubali ile sheria. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametumba, ala lahu alkhalqu wal amr, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji na lazima amri ni yake tu iliyo kubwa ya kuheshimiwa. Kwa hivyo Allah anasema wala tattabi'u min dunihi awliya, msifuate ya wengine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkaona ya maana sana, mkaacha sheria ya Mwenyezi Mungu, mkaona bora ya wengine wanadamu wenzenu katika dunia. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba mwanadamu anapotoka kwenye mipangilio ya Mwenyezi Mungu, ameacha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akahukumu na sheria zingine, amemdhulumu Mwenyezi Mungu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun. Wewe usipohukumu na sheria za Allah ukahukumu na sheria ya mwingine, umemdhulumu Mwenyezi Mungu, sababu ni haki ya Mwenyezi Mungu hiyo. Ni haki wewe uhukumu na sheria ya Allah aliyekuumba. Yeye ndiye ana haki ya kukupangia. Kwa hivyo ukitumia sheria nyingine isiyokuwa ya Allah, umemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vita vya Mwenyezi Mungu na hawa wanaokataa sheria zake katika ulimwengu wake ni vita vikubwa.
Imekuja katika baadhi ya athar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inni waljinnu wal ins fi naba'in adhim, mimi na wanadamu na majini kesi yangu na wao ni kubwa sana. Fi naba'in adhim, Allah anasema mimi na wanadamu na majini hatutaelewana, vita vyangu na wao ni vikubwa na hakuna suluhu baina yangu na wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Akhluqu wa yu'badu ghairi, iweje mimi ndiye nayeumba wa kuabudiwa ni mwingine? Akhluqu wa yu'badu ghairi, mimi ndiye namuumba mwanadamu, alafu mwanadamu anakwenda anaabudu mwingine, ana Mungu mwingine sio mimi. Wa arzuqu wa yushkaru siwaya, alafu mimi nampa riziki mwanadamu, anamshukuru mwingine, shukrani zinakwenda kwa mwingine, riziki inatoka kwangu. Mwenyezi Mungu anasema tuna vita mimi na wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khairi ila alibadi nazilun, khairi zangu kila saa na dakika, kila leo zinamiminika kwa wanadamu. Wa sharruhum ilayya sa'idu, lakini wao maovu ndio yanakuja kwangu. Yani mimi nawaletea khairi, wao hurudisha shari kwangu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atahabbabu ilayhim bini'ami wa ana alghaniyu anhum, mimi kila siku, kila saa na dakika najipendekeza kwao, nafanya mengi mazuri walione mimi ni mwema kwao. Wa ana alghaniyu anhum, wakati mimi hata siwahitaji wao. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwa alghaniyu alhamid. Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kwako, hawahitaji viumbe vyake, lakini Mwenyezi Mungu anatufanyia mazuri kila siku, anajipendekeza kwetu. Wa huwa alghafuru alwadud. Alwadud, sifa ya Allah ni kujipendekeza kwa mwanadamu. Anajaribu mwanadamu amfahamu kwamba yeye ni mwema kwake, wakati Allah hana mahitaji kwake. Wayatabaghaduna ilayya bilmaasi, na wanadamu wanajichukiza kwangu na maasia. Wa ana wahum afqaru shay'in ilayya, na wao hawana kwa kwenda maskini, wananihitaji mimi, hawana mwingine ambaye wanamtegemea ni mimi. Akiwa mgonjwa shifaa anahitaji kutoka kwangu. Mtu akiwa mgonjwa anaomba shifaa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akikosa riziki anamuomba nani? Anamuomba Allah. Mambo yake yameharibika, yamevurugika, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapopata shida anamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa ajabu, mimi ambaye ndiye ninayehitajika kwao, hawanijali, hawanifanyii mazuri, wananifanyia mambo ya maudhi, wananiasi kila saa na dakika, dakika akipita wananiasi, wananikufuru Mola wao. Yatabaghaduna ilayya bilmaasi wa hum afqaru shay'in ilayya. Alafu Allah anasema man aqbala alayya minhum talaqaituhu min ba'id, yule atakayeamua kuja kwangu, mimi nampokea kwa mbali sana. Talaqaituhu min ba'id, nampokea kwa mbali. Nikishajua ni roho yake imeelekea kwangu, mimi nampokea haraka sana. Waman a'rada anni minhum, na yule aliyenipa nyongo mimi, amekaa mbali na mimi, nadaituhu min qarib, mimi nitamwita na sauti ambayo ataisikia kuwa mimi niko karibu. Yule aliyenikimbia amejitenga na mimi, hana haja na mimi, mimi nitamwita arudi kwangu. Nadaituhu min qarib. Na ndio sababu kaona Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume wengi, manabii 124,000. Mwenyezi Mungu kazi yake hawa manabii ili wamuitie waja wake waliomkimbia. Anamtuma nabii, anamwambia nenda waambie hawa Haya unayoyafanya siyapendi mimi, waje huku kwingine, mimi nina haja na wao, ni waja wangu na wahitaji. Allah subhanahu wa ta'ala siku moja Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia ya Daud, law ya'lamu almudbiruna anni kaifa intidhari ilayhim wa shauqi ilayhim, lau wale walionikimbia hawasikii mwito wangu, hawataki mambo yangu, wangelijua hamu yangu ilivyokubwa kuwasubiri siku watarudi kwangu, na ninavyowasikitikia na kuwahurumia kule walikokwenda. Lamatu shauqan ilayya wala taqatta'at awsaluhum min mahabbati, hawa watu wangelijua mimi ninavyowapenda na nilivyo na hamu na wao, viwiliwili vyao vingekatika katika vipande kwa sababu ya mapenzi yangu mimi. Wangelinipenda kiasi kwamba mtu angekufa na yale mapenzi, wangelijua hilo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema aliyeamua kuja kwangu nampokea, na ambaye amenikimbia mimi nitamwita na sauti yangu ataisikia kwa karibu sana. Ahlu dhikri ahlu mawaddati, ahlu shukri ahlu ziyadati, ahlu taati ahlu mahabbati. Allah anasema wale wanaonitaja, wanaonikumbuka, na mimi hawa siwasahau, na mimi nawakumbuka kila mara. Ahlu shukri ahlu ziyadati, wale wanaonishukuru hao ndio nawazidishia neema zangu. Wala in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala asema ahlu dhikri ahlu mawaddati fadhkuruni adhkurkum. Wewe namna unavyomkumbuka Mwenyezi Mungu yeye ni zaidi. Katika hadithi al-Quds imekuja kauli ya Allah, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, anayejileta karibu na mimi shubiri moja, mimi nakuwa karibu dhiraa. Wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, yeye akiwa dhiraa moja na mimi nakuwa pima moja. Wa man atani yamshi ataituhu harwalatan, na anayekuja anafuliza mimi nakwenda kwake mbio. Yani kadri utakavyomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anakukumbuka zaidi kuliko wewe. Na wale wanaonishukuru hao ndio nawazidishia neema zangu. Ahlu taati ahlu mahabbati, wale wanaonitii amri zangu hao ndio nawapenda sana, wanapata mapenzi yangu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan. Mtu anapofanya matendo mema, anatii amri za Allah, Mwenyezi Mungu anampenda. Imekuja katika hadith, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai ma aftaradtu alayhi, hakuna njia rahisi mja kujikurubisha kwa Allah kama kutekeleza yale maamrisho ya faradhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na mja wangu hata acha kujikurubisha na sunna, ibada za ziada, hatta uhibbahu, basi na mimi mwisho nampenda kwa sababu ya utiifu wake, anapata mapenzi yangu. Ahlu taati ahlu mahabbati. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ahlu maasiyati, na wale wanaoniasi, wale wanaonifanyia ukaidi, wale wanaodharau maagizo yangu. Mwenyezi Mungu anasema nini? La uqannituhum min rahmati, siwezi wakatisha tamaa na rahma yangu. Angalia maneno ya Allah hayafanani kabisa. Ahlu dhikri ahlu mawaddati, ahlu shukri ahlu ziyadati, ahlu taati ahlu mahabbati.